Naam, assalamu alaikum mpendwa mtazamaji wa Azam Sports 2, nikikukaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili hapa Azam Sports 2. Mimi naitwa Mahmud Zuberi almaarufu Bin Zuberi, na katika awamu hii ya kwanza nimemwalika kiungo wa zamani wa klabu ya Simba Amri Ramadhani Kiemba. Amri Kiemba yeye alikuwemo kwenye kikosi cha Simba kilichocheza na TP Mazembe mara ya mwisho mwaka 2011 katika mechi za raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika nyumbani na ugenini, Simba ikitolewa kwa jumla ya magoli walifungwa 3-2, walifungwa 3-1, 3-2, ni magoli 6-3. Amri Kiemba hapa tumemwalika studio kwa ajili ya kuja kuzungumzia mambo yalivyokuwa mwaka 2011 na mambo yalivyo kwa sasa baina ya timu zote hizo mbili. Huyu hapa studio Amri Kiemba, karibu sana na rasta zake kama kawaida, rasta rasta msalihina.
Ah, shukuru Mungu. Sio rasta.
Bwana, niambie kitu kimoja.
Yes.
Unajua kuna ile imani kwamba rasta hizi ni kama uhuni uhuni fulani hivi, marasta wengi huwa wanahusishwa na wida na nini vitu kama hivyo.
Eh,
Wewe unapoingia msikitini na rasta zako watu wageuzi shingo kustaajabu kidogo.
Kama ulivyotangulia kusema kwamba tayari zinahusishwa na baadhi ya vitu, kwa hivyo huna cha kukwepa zaidi ya kuwaonesha sasa watu upande wa pili kwamba hizi ni aina tu ya staili ya nywele umeweka, lakini haihusiani na yale matendo ambayo mtu anayafanya. Kwa hiyo matendo hayaendani na staili. Kama wewe kunyoa kipara, sidhani kama kuna matendo yake mtu ananyoa kipara.
Sawa. Na labda unaweza kuwa pia unaonyesha kwamba unaweza ukatumia hivyo vitu lakini bado ukafanya ibada tu, kwa sababu labda na hiyo pia wewe utumii
Hapana, siko upande huo.
wala hujawahi kuonja kimaskani mwake wachezaji wa mpira mnaambiwa na vitu hivi huwa kuvikwepa moja kwa moja haiwezekani.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi hata siku moja?
Sio uchezaji wa mpira, ni maisha ya ujana wa mara nyingi, kilevi cha pombe, kuvuta sigara, kuvuta bange, hivyo ni vitu ambavyo kama kijana unakutana navyo.
Ya kawaida
Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza
na wewe umekutana navyo.
sana, kwa sababu kama mimi nimekulia Arusha, ni sehemu ambayo wakati unakuwa
Ai, ai, ai. Tena huko inasifiwa hiyo product hiyo. Hiyo inaitwa grade 1. Hivi grade 1 ni ya wapi? Tuachane na hayo maswala. Amri Kiemba, Simba wanacheza na TP Mazembe leo.
yeah. Ndio.
Robo finali ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni gumzo kubwa. TP Mazembe inaogopesha watu, wanaogopa Mazembe. Lakini tukirejea nyuma mwaka 2011 tunaona kwamba Simba na Mazembe zilipelekana. Na mwisho wa siku Mazembe wakaitoa Simba kwa jasho, haikuwa kazi nyepesi. Tuliona pale Lubumbashi imepigwa ngoma, Mazembe anashinda 3-1. Mazembe ambao wakati huo alikuwa anapiga watu goli 6, si ndio bwana, goli 4, lakini kwa Simba walipelekana 3-1 na mpira kama ulibalance fulani, makosa ya Simba waliyatumia Mazembe wakapata ushindi 3-1.
Yeah, yeah.
Tumekuja Dar es Salaam hapa, mpira ukawa mkali kadhalika, Simba akapata magoli mawili na Mazembe akapata magoli mawili. Tunaona kwa mara nyingine makosa ya safu ya ulinzi ya Simba yakainufaisha TP Mazembe. Lakini kuna woga sana miongoni mwa mashabiki wa mpira hapa nchini kuelekea mchezo na Mazembe, inaogopewa sana. Unadhani kwa nini, Amri Kiemba?
Ni kutokana na Mazembe jinsi walivyojitengeneza kwenye soka la Afrika, kwa sababu level ambayo Mazembe wamefikia, utaona wao kufika hatua hii si kwamba kama sisi kwamba tumeweka historia, wao wako ni sehemu yao ya mashindano. Yani kama hawakufika huku, basi inawezekana mwalimu asipate nafasi tena ya kubaki kwenye timu. Kwa hiyo lazima kuna ile hofu kwamba hao wana uzoefu na hatua hizi sana za mtoano, hasa inapofika kwenye robo finali. Na kizuri ni kwamba kwenye mpira mtu ambaye ameshafika sehemu na akaonja ladha, sidhani kama anataka kuikosa. Ni kama Simba ambao sasa hivi wamefika, nadhani hawatataka tena kukosa hatua hizi ambazo wameshafikia sasa hivi.
Sasa labda hebu tukumbushe tu mambo yalivyokuwa mwaka 2011 wakati mnakutana na Mazembe. Mechi ya kwanza mlianzia kule kwao ugenini.
Yeah, Lubumbashi.
Tueleze mlipofika Lubumbashi, mambo yalikuwaje na fitna zile, sijui mapokezi ya mashabiki walivyowapokeeni, hali kadhalika na wale wenyeji wenu wenyewe namna walivyowapokea, kwa sababu kuna zile taratibu lazima wawapokee, watafutie hoteli, wawape uwanja wa mazoezi, wawapokee kwa wakati uwanja wa ndege na fitna figisu zile.
Yeah.
Hebu tuambie tu ilikuwaje wakati huo?
Kwenye mpira wa Afrika bado kuna utaratibu wa mwenyeji Kutafuta njia nyingi za kuwaharibu watu kisaikolojia. Nadhani kama kipindi tunafika Lubumbashi, kwanza ukifika tu pale airport pale, zile mabegi yale unaweza kuta zimesachiwa sachiwa, kama kuna kamera kuna nini zimetolewa, yani kwamba hautakiwi ushahidi wowote ambao utani. Unajua hatua zile pia hazifuatiliwi na vyombo vya nani vikubwa vya habari. Kwa hivyo
Kwamba kamera ziliachwa airport
yani unaacha pale ukitoka huko,
za waandishi wa habari za klabu ya Simba.
yani uwe wa mwandishi uwe nani, kama umesafiri na timu, labda umekuja peke yako. Kwa nyakati hizo ilikuwa kama umesafiri na timu na unajulikana uko kwenye crew ile, mabegi yakishaangaliwa, kamera haziruhusiwi kutoka pale airport kuingia nchini pale. Kwa hiyo unakuta pale zinaondolewa, na mkiwa mnaweza kwenda hotelini, hoteli haipo kwenye kiwango hicho, sehemu ya mazoezi mnaweza kuwa muda mkipanga mnachelewa kuja kuchukuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa Afrika kwa nyakati hizo, sijui sasa hivi nasikia watu wanalalamika tu Tanzania kuna nini, lakini sijaona bado ambavyo nimeshakutana navyo kwa Afrika, sijaona kama huku vinafanyika.
Kuna fitna.
Kwa watu wanafanya mazoezi pale safi kabisa, hamna vurugu, hamna nini. Kwa hiyo sidhani kama sisi tumefika kiwango hicho ambacho
Morocco mlizimiwa taa.
kwamba hasa imagine Morocco ni timu ya taifa, sio klabu, yani kwamba labda hawa wana vilabu bana wana uhuni wao, ni nchi nzima na maana bana, mtu kaenda ka switch off inabidi mazoezi yaishe hata kama mjamaliza.
Na Lubumbashi ilikuwaje? Mlifanya baada ya kamera kuondolewa, hoteli mliofika ilikuwa ya kiwango gani labda?
Cha kawaida, cha kawaida, sio kibaya.
Mazoezi mlipata fursa nzuri ya kufanya?
Ya mazoezi tulifanya, lakini ni hivyo hivyo ya sio ya nini, yani yale ya kubambia bambia tu kwa sababu ya situation zenyewe. Unajua nchi yenyewe ile pia nyewe mnaenda huku mnaogopa yani ya usalama.
Ile haina amani.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo na disturbance.
Mashabiki wao nao walikuwa wanawapokeaje walipowaona?
Na mashabiki wao walikuwa ni wachangamfu, lakini wakiwa wanaamini tu watawafunga. Yani si washabiki ambao utasema wataenda wanawafanyia vurugu, hapana.
Hawakuwafanyia fujo.
Wao mkifika tu, wewe utaweza kukaba kabangu nye kabangu, mtatoka jasho. Yani ukifika pale wao utakuonesha tu hivi.
Waliwadharau katika mechi ya kwanza.
Na ukiangalia na watu walivyo maumbile wao walikuwa wanaona kama watoto wadogo.
Fiziki yao iko vizuri.
Yani sisi ukiangalia physical appearance unaona hawa watoto hawa tutawapiga hata 8.
Na nje ya uwanja ilikuwaje? Kwa kuna matukio yaliripotiwa kwamba baadhi ya watu waliotoka Tanzania walifanyiwa fujo za mpaka za kudhalilishwa
Na ile ilikuwa ni ya nani, ilikuwa Lupopo nani wale DC Motema Pembe.
ya Motema Pembe sio?
Yeah.
Okay, na uwanjani Mazembe katika mchezo wenu, kwanza tukumbushe kikosi chenu kilichoanza kule Lubumbashi kama unakikumbuka, mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza golini alianza Kaseja, namba 2 alikuwa Haruna Shamte, ya namba 3 alikuwa Amiri Mafuta, katikati alicheza Nyoso na Yondani, namba 6 alicheza Jerry Santo.
Ndio. Haruna Shamte, Amiri Maftah, Jerry Santo,
Ya namba 7 nilicheza mimi, namba 8 alikuwa Ochan yule Mganda.
Ndio. Patrick Ochan,
Ya namba 9 alianza Mgosi, 10 Samata, 11 alikuwa Okwi.
Musa Mgosi, 10 Samata, Emmanuel Okwi.
Ya.
Huo mziki si mchezo, kama rudia hivi. Kaseja, Shamte, Amiri Maftah, Yondani na Juma Nyoso.
Ya. Nyoso. Ya.
Bwana Jerry Santo, Amri Kiemba namba 8, Patrick Ochan, 9 Mgosi, 10 Samata, 11 Okwi.
Ya. Ochan Patrick. Ya. Ya. Okwi ya.
Hebu taja na Simba sasa hivi.
Ya sasa hivi naona sijajua kwa leo mwalimu.
Unanitania bwana.
Sijajua leo mwalimu, sijajua mwalimu leo atatokaje, lakini kwa kile ambacho regular kilichozoeleka inakuwa ya, anakuwa Aishi kwa sasa hivi yupo Zana, alafu Shabalala naona amechukua nafasi tena, anakuwa akiwepo wote wakiwa wazima, anakuwa Erasto na nani na Wawa, alafu anakuwa Kotei Mkude, anakuja anakuwa pale Boko ana share na nani na Kagere.
Tunataka nifanye comparison. Yani ile kikosi kilichozoeleka cha Simba ile ya. Aishi. Ndio. Wawa,
Winga moja anakuwa Chama, winga ingine Okwi.
We Simba eh?
Hapa ni mwanamichezo
Hebu nitajie na Yanga.
Yanga regular kikosi anakuwa bwana mdogo nani sasa hivi yuko Kindoki, alikuwa nani yule bwana mdogo nani Kabwili.
Regular lineup ya Yanga sasa hivi. Kabwili.
Kwa hiyo yuko Kindoki, anakuwa yule boxer Namba 3 huku anaweza akacheza tatu huku, ndio imekuwa inasumbua sumbua, yani haina bado mtu ambaye anaikamata. Lakini leo anaweza kuwa Gadieli sana sana, mara nyingi sana anakuwa Gadieli. Atakuwa yo ndani pale. Sasa hivi naona anashare na nani na huyu, mara anacheza namba 6, mara nani wanamuita Ninja.
Dante.
Ninja, lakini Dante akiwepo anacheza na Dante.
Ninja.
Kwa hiyo namba 6 imekuwa regular sasa hivi, Fei naona imekuwa namba yake ya kudumu. 7 Ngasa. Namba 8 pale wao wanacheza sasa hivi naona Shishimbi naye karudi tena. Anachukua nani. Kwa hiyo namba 9 pale yupo Makambo. 10 Ajibu, 11 anakuwa mara nyingi 11.
We mtu wa mpira basi, we mtu wa mpira. Turudi kwenye Simba sasa. Ile ya mwaka 2011. Mmeingia uwanjani, mambo yalikuwaje pale kwa ujumla mpaka mchezo unamalizika?
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri, na kadri mchezo ulivyokuwa unaendelea hata wale washabiki hawakuamini kama hawa ndo wale tulikuwa tunawaona kwenye gari wanatembea tembea watoto wadogo. Lakini kwa sababu mechi ilienda ilikuwa inaonekana mtu yoyote anaweza akafungwa, kwa sababu hata nakumbuka kwenye mchezo ule hatukwenda tactically kwenda kudefend, tulifunguka na sisi tukawa tunacheza. Kwa hivyo mara mpira ulikuwa unaenda kwenye zoni yao unakuja kwenye zoni yetu, wao walipata nafasi wakafunga, ikaja ikatokea faulu, akapatikana mtu akakandamiza tena jiwe kutoka sehemu na ile pale nilipata lawama sana mimi kwa sababu ilitokea faulu, mimi nikaenda kukaa kwenye mpira. Kwa hiyo nimekaa pale kwenye mpira mpaka mwamuzi akasema hapa haipigwi mpaka filimbi. Kwa hiyo kipa ameshapanga kule, mimi nikatoka kwenye ukuta. Sasa nimetoka, yule jamaa akaanziwa faulu kama akatelezeshewa, kumbe ni mpigaji mzuri wa mashuti ya mbali. Kwa hiyo alipiga tu, Juma alisimama vile vile. Kwa hiyo sasa ikaonekana mimi nimetoka kabla au yani kipa hajamaliza kufanya shughuli zake. Lakini mwisho wa siku mwamuzi akishakwambia rudi ukiwa huja na nini ni kadi ya njano. Kwa hivyo mimi nilichofanya alivyo maliza na yeye akaashiria filimbi, na kweli mimi nilipotoka alipiga filimbi mpira uanze. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kitendo cha haraka, watu wakafikiria yule amekaa kwenye mpira na hata hajanania hapa hajaangalia wenzie kule katoka. Kwa hiyo ile pia iliniletea lawama kwamba goli la pili na mimi nimekuwa ni sababu.
Umefungisha na timu zetu hizi wakuangalia kwa jicho la tatu. Haya, mwisho wa siku mmemaliza mechi ya kwanza, mnarudi nyumbani mkiwa mnahitaji kupata magoli 2-0 nyumbani, uwanja wenu wa Uhuru wakati huo.
Mawili ya. Ya. Ilikuwa nani hapa?
Taifa. Ingiza Taifa ya mechi.
Kwetu uwanja wa Taifa.
Kuna wakati uwanja ulifungwa. Sio kama mechi ilikuwa uwanja Taifa, eh?
Ulikuwa uwanja wa Taifa. Ya.
Sio Uhuru mechi na Mazembe ilichezwa.
Hapana.
Sawa, tukiendelea tutapata uhakika zaidi. Mmerudi mnatakiwa mshinde 2-0 nyumbani.
Ya.
Matayarisho yenu yalikuwaje?
Matayarisho yalikuwa mazuri na kila mtu alikuwa ana hari kutokana na mchezo uliopita. Unajua mkiwa mmefungwa alafu mmezidiwa sana, hata mnavyojiandaa huyu jamaa tutamweza, lakini tumefungwa, inaonekana ni mistake zetu wenyewe zilizosababisha tumefungwa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaamini kwamba sisi tunaweza kupata goli mbili na tukasonga mbele. Kwa hiyo maandalizi yalienda na yakawa vizuri. Bahati nzuri au mbaya, mimi niliumia kwenye hayo maandalizi, kwa hivyo mchezo wenyewe sikushiriki ulofuata.
Okay. Au kucheza mechi ya marudiano. Kambi ilikuwa wapi?
Kambi ilikuwa hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam ndio.
Yeah.
Dar es Salaam pakubwa. Sasa hivi Simba sasa hivi nakaa huko Mbezi Beach.
Unataka kukompea nani hoteli ya.
Hapana. Anataka mjue tu mlikuwa wapi, hoteli gani?
Kambi yetu kubwa ilikuwa mara nyingi Bamba kule kwa ajili ya nani.
Bamba Beach Kigamboni. Na ndio kipindi kile ndio mmetokea huko. Kwa mmeingia sikio kikosi kilikuwaje kulinganisha na kilichoanza?
Kwenye kikosi pale alibadilika Shamte, aliingia Kanoni na kule kwangu aliingia Shija Mkina.
Shija Mkina.
Yeah.
Basi.
Basi.
Na Mkina akaenda akafunga goli siku hiyo. Na lingine akafunga Samata mwishoni.
Yeah.
Kalietuka anafunga mawili.
Yeah, Mkina alipiga kama cross na wale jamaa walijifunga. Sema ali nani.
3-2 mnafungwa, mnatolewa.
Yeah, nadhani
Ulikuwa jukwaani siku hiyo, uliuonaje mchezo?
mchezo ulikuwa ni kama vile nasema Wale jamaa kwa sababu ya experience yao ya mashindano iliwasaidia kuweza kupata matokeo dhidi ya timu yetu, lakini kwa kimchezo uhalisia ulikuwa unaonekana huko 50-50 na mtu yote anaweza kupata ushindi.
Na unafikiri kwa nini Simba ilitolewa na Mazembe wakati ule?
Ni kwa sababu ya ni vikosi viwili tofauti. Yaani kikosi cha Mazembe kilikuwa ni bora sana kwa wakati huo na Simba ilikuwa bado inajenga kikosi, kwa hiyo ilikuwa ndo kinatarajiwa kutengenezwa kiwe bora, lakini hakikufikia.
Umeonyesha unafuatilia Simba ya sasa na unaijua vizuri.
Yeah.
Na Mazembe
Mazembe kwa uchache.
Kwa uchache.
Yeah.
Ukiziweka kwenye mizani kwa uchache wako unavyoifahamu Mazembe ya sasa na Simba, ipi unaipa nafasi ya kwenda nusu fainali?
Kwenye mpira tunakuwa tunaangalia vitu vingi pia, bali tuna ubora pia na tunaangalia na experience ya watu kwenye hayo mashindano na ndo tuje tupate conclusion, lakini kikubwa ni kwamba kwenye karatasi Mazembe anapewa nafasi kubwa ya kusonga nusu fainali. Unajua karatasi zinakuwa zinaandikwa tu, lakini mpira una uhalisia. Ila kwa Simba sasa hivi nao ina nafasi ya kufika nusu fainali, isipokuwa ukija kwenye karatasi unaona Mazembe na Simba ni timu ambazo hata kihistoria ni kwamba Simba ni time yake ya kwanza inafika huku, kwa hivyo hata kwa Simba ni wamevuka malengo ambayo walijiwekea, lakini nadhani Mazembe malengo yao yalikuwa ni kwenda fainali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zina malengo tofauti, lakini kwenye uwanja huwezi kuinyima Simba kwenda kwenye nusu fainali. Yeah.
Sawa sawa. Ukitazama ile amsha amsha ya kuelekea mchezo huu wa TP Mazembe, ukilinganisha na amsha amsha zilizopita, unaonaje?
Nadhani Simba kwenye swala hili kama timu wame advance sana kwenye kuhamasishana kuhusu mchezo husika, hata iwe mechi gani. Naona sasa wanahamasishana sana na hamasa imekuwa kubwa kiasi kwamba nadhani pia na wingi wa vyombo vya habari kuongezeka pia imesababisha taarifa kufika kwa watu wengi kwa wakati. Ile amsha amsha sasa hivi ni kubwa kuliko nyakati za nyuma.
Katika kuielewa kwako Simba inapofikia kwenye hatua kama hizi, kwenye mechi kubwa kama hizi, ni sehemu ipi wewe kama mchezaji wa zamani ama mchezaji mstaafu unaitilia shaka kwenye kikosi cha Simba?
Mimi nakuwa naangalia sana kama timu, sipendi kuongelea mtu mmoja mmoja. Nadhani
Idara, tuseme idara. Idara gani mwambia bwana Simba bwana wako wazuri lakini forward line yao inakosa sana magoli. Simba bwana wako vizuri lakini midfield yao iko ina mushkeli huu. Simba bwana wako vizuri lakini zile wing back zao bwana, mimi Simba wako vizuri lakini center back zao zina Simba wako vizuri lakini goalkeeping idara.
Yani mimi kiujumla nadhani kama timu wana muunganiko mzuri kwa sababu matatizo hayawezi kuisha. Yani hakuna timu ambayo haina tatizo sehemu yoyote.
Sawa.
Kwa hivyo tuzungumzie kwa ujumla tu kwamba kama timu, naona timu ina muunganiko vizuri kwa sababu tatizo la hawa ndio uzuri wa hawa.
Labda
Uzuri wa mpira unaunganisha watu ambao tatizo la huyu na uzuri wa huyu tatizo litafichwa.
Mafanikio ya Simba kwa sasa yanatokana na ubora wao, lakini ubora wa Simba zaidi upo kwenye eneo lipi?
Kwa sasa hivi Simba wana sehemu ya katikati na forward line ndo ambayo inawapushi kufika huku ambako wanafika.
Maana yake safu ya ulinzi kidogo ina mushkeli.
Kutokana na consistency ya watu kucheza. Unajua sehemu ambayo imekuwa haina consistency nzuri ya watu kucheza, kufanya partnership ni sehemu ya ulinzi. Kwa hivyo kila mtu akiingia anaingia kwanza mpaka aje tena kugeni anakuta tayari spidi ya mashindano ishafika mbali. Lakini sehemu ambayo imekuwa na consistency ya watu ni sehemu ya midfield na sehemu yao ya ushambuliaji.
Mwisho wa siku unadhani Simba itaendeleza rekodi yake ya kushinda nyumbani kwenye mechi za michuano hii?
Kama ilivyo nadhani hata timu inasaidia kwa kuboost confidence ya timu. Kwa hivyo wamekuwa kwa sasa hivi hawatakuwa na haraka ya kupata ushindi hata kama watakuwa muda umepotea, kwa sababu tayari wameshashinda mechi nyingi kwa nyakati ambazo zilikuwa zinadhaniwa kwamba mechi ile ingetoka matokeo mengine. Kwa hivyo mimi na imani Kama timu wanaweza wakapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo.
Asante sana Amri Kiemba. Kwa muktasari tu, hebu niambie, ulitumika Simba vizuri sana. Umecheza Yanga, umecheza Simba, lakini naona mafanikio yako yalikuja zaidi wakati uko Simba. Ndio kipindi ambacho ulicheza kwa kiwango kikubwa sana, hata national team pia ulikuwa unapata nafasi na kucheza kwa kiwango kikubwa, lakini uliondoka katika mazingira ambayo watu wengi hadi leo hatuelewi uliondokaje Simba. Hivi ilikuwaje ukaondoka Simba?
Kwanza kusema Simba na Yanga mimi nadhani kipindi ambacho nimecheza Simba ni kipindi ambacho media zilikuwa ziko kwa wingi, kwa hivyo nilichokuwa nafanya Yanga watu wangekuwa wanakiona kama walivyokiona cha Simba, sidhani kama comparison ingekuwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nachoamini kwa sehemu zote nilizocheza nilicheza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata wakati nacheza Yanga mechi yangu ya kwanza ya kimataifa tucheza friend match na Kotoko. Kwa hiyo ni mechi ambayo yule kocha alikuwa anaomba apatiwe mimi niwe naye na baada ya miaka miwili mitatu afanye biashara Ulaya.
Atakuuza Ulaya.
Kwa hivyo nadhani hata kipindi nacheza Yanga nilikuwa kwa kiwango kizuri. Isipokuwa Simba niliondoka kwa sababu watu walikuwa, ilikuja nani kwamba najitolea sana kwenye timu ya taifa kuliko Simba. Hii ndio ilionitafuna kwamba baadaye lakini Simba walikuwa wajui kama timu yao sasa walikuwa wameanza kuitengeneza. Kwa hivyo ile mzigo wote wa timu walikuwa wamenihamishia. Sasa kubeba mzigo wote wa timu ikawa inaonekana kama sisaidii timu kwa vile ambavyo wanadhani. Then nikienda timu ya taifa unakuta wanaona so ona kule anakuwa man of the match lakini huku sina. Kwa hiyo ile ilichangia kiasi kikubwa mpaka ilipelekea tulikuwa Mbeya kule nikasimamishwa. Kwa hiyo baada ya kusimamishwa mimi nikarudi Dar es Salaam, then niliitwa kwenye kikao kama kuja kuelezea. Sasa mimi nikasema kwa sababu nyie mmeshaamua kusimama mpaka kwenye vyombo vya habari na kuwaambia washabiki kwamba huyu bwana ni miongoni mwa watu wanaotuhujumu kwa kucheza chini ya kiwango anapokuwa kwenye timu yetu, ila anapokuwa kwenye timu ya taifa anajitoa sana. Kwa hivyo mimi nikawaomba kwamba kwa sababu mimi mtaani nakaa na watu ni majirani zangu wengine wanapenda sana Simba. Sasa siwezi kuwa nakaa na watu huku wanaona huyu mimi ndo msaliti wa timu wa kuwanyima raha. Then wakati wewe kiongozi umeshakaa kwenye chombo cha habari umewahakikishia hivyo. Kwa hiyo sasa nani anaenda kunisafisha? Kwa hiyo mimi nikaomba tufanye tu terminate contract kwamba mimi bana tena timu yenu sitaki kucheza. Kwa hiyo nikaonekana kama naleta ujeuri au kuna sehemu nataka kwenda, lakini mimi sikuwa na sehemu yote ambayo nataka kwenda. Niliona tu kwa maisha yangu mimi nakaa Uswahilini. Kwa hiyo siwezi nikakaa sijui nani anafurahi nani anachukia kwa kusikia kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha timu isipate matokeo. Kwa hiyo baada ya kuomba vile ikaja ile ya kwetu ya Kitanzania kukomoana kwamba unajifaa una nani sasa tutaona. Kwa hiyo contract ile haikuwa terminated na mimi nikawa siko kama kwenye timu yani, kwa sababu mimi mwenyewe nisema mimi siwezi tena kucheza timu yenu. Tukae tuangalie tunawezaje kuvunja mkataba.
Ukawa unachomeshwa.
Sikuwa hata nimejoin na timu baada ya kusimamishwa ile sikujoin tena. Kwa hiyo ilikuwa
Ikawa ulikuwa unaishije sasa? Mshahara ulikuwa unapata?
hapana, mimi niliomba tu tuvunje. Kwa sababu mimi naamini huwezi kushindwa kula. Yaani hata mtu asiyefanya kazi kula atakula tu.
Mwisho siku ulikwenda Azam, ulikwendaje?
Ya baada ya Azam sasa kusikia kwamba mimi nipo, wakaona huyu anaweza akatusaidia. Kwa hiyo wakaomba Simba, nyesi mnasema wasaidii, tupeni basi kwa mkopo, wakakataa. Wakasema tunamuuza. Sasa tushangaa mchezaji asiyekuwa na kiwango unamuuza vipi? Kwa hiyo tena ikawa ndo ile Utanzania wetu, lakini baadaye naona Azam walikaa nao vizuri. Nikawa nimeenda kama kumalizia. Sasa Azam baadaye walisema basi tupeni kwa mkopo amalizie miezi 6, kwa sababu nilikuwa nimebakiza miezi 6. Kwa hiyo ndo nikaenda kumalizia ile miezi 6 Azam, na ndo kama nilivyo ndo nilivyoondoka Simba.
Sawa, Amri Ramadhani Kiemba kwa maelezo hayo mazuri. Na wakati fulani ukiwa na timu ya taifa iliwahi kutokea deal ya wewe kutakiwa na club moja, ilikuwa ni ya Morocco, ya Algeria, ya Morocco.
Ya Morocco. Yeah.
Baada ya kucheza kwa kiwango kikubwa, mechi ya kufuzu ilikuwa ni kombe la dunia au African Cup of Nation ile?
Ilikuwa kombe la dunia.
Kombe la dunia, ukafunga goli Marrakesh.
Ndio.
Ilikuwaje ile ofa yako ikaishia hivyo hivyo?
Tunarudi pale pale, ni experience ya biashara ambayo viongozi wetu huku walikuwa wanaikosa.
Viongozi wakati huo uko club gani?
Ni kwa Simba. Yaani ni kwamba biashara ya wachezaji Mchezaji anakuwa ghali anapokuwa na umri mdogo, kwa sababu watu wanaamini kwamba hii ni bidhaa ambayo sisi tutaitengeneza na sisi tutauza. Lakini anapokuwa umri mkubwa, ina maana mkishamchukua hamna tena biashara zaidi ya kuwapeni tu matokeo, na akimaliza anarudi kwenda kukaa nyumbani kwao. Kwa hivyo ni biashara ambazo mbili tofauti. Sasa hela ilikuwa wale wanataka kutoa, klabu iliona ni ndogo, lakini wao waliona kwa umri wa huyu mtu miaka 28, 29 ni sahihi kabisa, kwa sababu baada ya miaka 3 atakuwa hachezi na sisi hatuwezi kumpeleka kokote. Kwa hiyo walikuwa tunamnunua kwa sababu tunahitaji huduma yake, lakini hatuna malengo kwamba baada ya miaka 2 au mitatu tutamuuza sehemu nyingine. Kwa hiyo wakashindwana kwenye swala la maslahi na bei ya.
Kwa klabu yako inataka fedha nyingi.
Ya.
Uliwahi kupata hata kujua walitaka kiasi gani na wanunuzi walitaka kutoa kiasi gani?
Wale walikuwa tayari kutoa dola 100,000, 150,000.
Na klabu ilitaka dola ngapi?
Klabu ilikuwa ni zaidi ya hapo.
Kwa biashara ikafa namna hiyo. Wakati huo mkataba wako ulikuwa mbaki muda gani?
Biashara ilikufa. Alikuwa kama ndo nimetoa kusaini hata miezi 6 bado. Kwa hiyo
Na kwa thamani ya dau lililosaini, unadhani klabu yako ilifanya makosa kuzuia kuondoka kwa hela waliotaka kutoa au jamaa?
Walifanya makosa kwa sababu
Lakini mpira ni biashara, Amri Kiemba.
Ndio.
Unauza upate faida.
Yeah.
Hata tunaona sera hizi kwenye klabu kubwa za huko Ulaya.
Ndio.
Kama Barcelona baada ya kuondoka kwa Neymar ikaweka sera ngumu sana ya wachezaji kuondoka pale.
Yeah.
Nadhani kama klabu ya kukosa katika dunia ya leo ya kibiashara.
Nadhani kwa wao walikuwa nao pia wana sababu. Unajua vilabu vyetu hivi vinakuwa vina kitu kimoja, kwa sababu kwa mfano kama ni mchezaji tegemeo alafu unamuuza kwa wanachama pia kuelewa kwamba wewe unafanya hivyo kwa maendeleo ya klabu, wao wanajua wewe sasa unatuhujumu sisi.
Sawa. Amri, mwisho wa siku umeacha mpira mapema sana, na juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Eric Anthony, ni mwandishi wa siku nyingi mchezo, akaniambia kwamba kama Kiemba angekuwa bado anacheza, Amunike lazima angekuwa naye kwenye kampeni hizi za AFCON qualify, kwa sababu wanasema analiona pengo la mchezaji wa aina yako au Sure Boy.
Mimi nadhani kila kitu kinakuwa na time na watu wake. Yaani time yangu mimi imeshakwisha na watu ambao wanastahili kwenda kwenye AFCON ndo hao ambao wanacheza sasa hivi. Mimi ndo nachoamini hicho.
Wanasema wewe ni mtu mwenye misimamo mikali sana, ukiamua jambo lako hubadiliki, na ndivyo ulivyoondoka Yanga hivyo, na ndivyo ulivyoondoka Simba hivyo, na ndivyo ulivyoacha mpira hivyo.
Ya ndo hivyo, yani mimi nakuwa na mara nyingi na nikishakisimamia kitu na nikaona kwangu madhara sio makubwa kuliko faida, huwa nasimama na kukitetea.
Asante Amri Kiemba. Stories zinanoga na umri na muda wenyewe sio rafiki eh.
Yeah.
Wana msemo wao vijana wanasema mambo ni mengi muda na basi na muda wetu ni mchache.
Mchache.
Nilikuwa na Amri Ramadhani Kiemba, kiungo rasta wa zamani wa klabu maarufu zote tatu hapa Tanzania, Simba, Yanga na Azam Football Club, katika awamu ya kwanza ya Sports AM, akituelezea kuhusu mechi za Simba na TP Mazembe mwaka 2011 na pia kupitia pitia kidogo kufanya tathmini kwenye mchezo wa leo jioni kati ya Simba na TP Mazembe, robo fainali ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, tukirejea tutaendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Nite Bin Zuberi. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM hapa baada ya kuachana na kiungo Amri Ramadhani Kiemba Rasta kwenye awamu ya kwanza. Tulikuwa naye hapa akitueleza mambo alivyokuwa walipokutana na Mazembe mwaka 2011 na akatupa tathmini yake kuelekea mchezo wa leo jioni. Kwa sasa hivi naweza kukupasha tu machache ambayo yamenifikia kwenye meza ya Sports AM, nikianza na michuano ya kuwania tiketi ya kushiriki fainali za soka za Olympic kwa wanawake 2020 mwaka 2020. Jana timu yetu ya Twiga Stars imeanza vibaya baada ya kulazimishwa sare ya 2-2 na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Mara mbili jana tumeona Twiga Stars ikilazimika kusawazisha mabao, lakini pia ikakosa penalti ambayo beki Fatma Khatibu almaarufu 4. Fatma Khatibu 4, jina la 4 ni kutokana na kufananishwa na Alikuwa mchezaji wa kimataifa wa Kamerun zamani, kiungo Marc Vivien Foe ambaye pia amewahi kuiga katika klabu ya Manchester City. Lakini pia huyu Fatma Khatib Foe, kwa taarifa yako tu, ni mzazi mwenzake na mchezaji wa timu ya taifa ya wanaume Simon Happygod Msuva, yule mpigaji wa penalty ya jana aliyokosa. Kwa sare hiyo ni kwamba Twiga Stars sasa itahitaji kwenda kushinda ugenini. Kwenda kushinda ugenini ili iweze kusonga mbele kwenye raundi ya pili ya mchujo kati ya tano. Kuna raundi tano za mchujo kwenye hii Olympic qualifying. Kwa hivyo ndo kwanza hii ni raundi ya kwanza na Kameruni, na mshindi wa jumla hapa atakwenda kukutana na timu ya Equatorial Guinea katika raundi ya pili ya mchujo. Ni safari ndefu kuelekea Olympic ya 2020 na ndivyo tulivyoianza namna hiyo. Tujikumbushe hayo magoli kama yanavyoonekana hapo ilivyokuwa. Hayo ni magoli ya tena.
Imepenyezwa ndani kule, Tanzania inajazwa ndani kule, nafasi ile Donisia namna gani? Ameingia nao ndani ya nyavu. Ndani ya nyavu ameingia nao. Alionekana kama anaukosa hivi. Double D. Double D. Amina Ali. Donisia Daniel. Na yeye amesha upande tu ile. Happiness Mwaipaya. Amina Ali kaipenyeza mbele huku. Donisia amefanikiwa kupata. Donisia anauingiza ndani kule. Gonga kichwa kile Asha Mwalala.
Naam, hayo ndo hayo.
Haina lawama hiyo. Hiyo haina kelele.
Naam, hayo ndiyo magoli ya timu ya Twiga Stars jana.
Haina ngendemo unaweza kusema.
Lakini pia
Asha Rashid Saada Mwalala anawanyanyua Tanzania tena,
tulipoteza nafasi ya ushindi wa nyumbani baada ya beki Fatma Khatib 4 kukosa penalti.
kwamba hata kama uji kupigana ndio upigwe nyumbani.
Ilikuwa ni jambo ambalo kila mtu alishindwa kuelewa.
Anawasawazishia Tanzania 1-2-2 sasa.
Fatma amekwenda, amestep vizuri, kapiga mkwaju wake vizuri kabisa. Bahati nzuri ubora wa goalkeeper kaupangua, lakini hakukuwa na mtu aliyefuatilia ule mkwaju wa penalti.
Ameondoshwa ndivyo sivyo ile. Donisia Daniel anaingia nao ndani ya box, amekamatwa nayo kwa chini.
Wanasema rebound, hilo ilikuwa ni kosa.
Penalty anafunika mwamuzi.
Hebu tuitazame hiyo penalti ya Fatma 4. Hapo ndo mtu kadondosha chini, anakula kadi ya njano pale.
Amefunika mwamuzi kutoka Namibia Victoria Shangula
Rasta mwingine huyo wa kike, so tena zake ndefu kama za Amri Kiemba
kwamba umekamata mtu bibie Monica Kanyinda Ndaya.
na maumbo yale yale, anakwenda Fatma Khatib 4.
Upande wa Tanzania sasa wamenyanyuka. Alikuwa na namna nyingine Captain Monica Kanyinda Ndoya, ye mwenyewe hata abishi kakubali mapema na kaondoka kabisa kwenye 18, na kadi ya njano imeonyeshwa kwamba hii inaitwa njano,
Penalti ya halali, hatukubebwa. Kuna rasta za kigumu na kuna rasta za
na anakwenda kupiga Asha Rashid Saada maarufu Mwalala.
Sister Du hizi sijui za aina gani hizi.
Aliondoka Double D. Donisia Daniel Minja Chaga wa Dar es Salaam kawekwa chini, akaambia we usiende kirahisi rahisi hivyo, lazima ugangamale kuweza kupata. Hapana, na jezi nambari 12 ni Fatma Khatibu.
Sura ya kazi.
Ndiyo Fatma Khatibu, anaona Asha Rashid yuko nyuma yake. Kiungo mkabaji Fatma Khatibu inaonekana ndo anapiga yeye. Ingawa wakati mwingine pia wanacheza namba 5, alafu Double D anacheza 6. Fatma Khatibu anacheza goalkeeper. Ama ucheza goalkeeper Fidelin Mudimbi. Ehe.
Afa anageuka anaondoka. Angalia.
Wakati mwingine mambo yanavyokwenda hata kutamka methali unakuta unaongea kinyume. Na kusema siku ya kufanyani miti yote wanateleza, sema siku ya
Asante sana Sanivuai, nimekusikia. Basi ndivyo mambo yalivyokuwa hivyo. Fatma Khatib 4 kosa penalti ni jambo la kawaida.
Msuva mwenyewe ameshawahi kukosa penati, Mbwana Samatta ameshawahi kukosa penati, na wote mastaa na wafahamu ameshawahi kukosa penati. Fatma Khatib 4 effort zake zilikwamisha na kile kitu cha bahati mbaya, na ndio maana baadaye kama timu Twiga walijiorganize hata kwenda kupata sare kwenye mchezo huo. Na Simba Sports Club leo wanaikaribisha TP Mazembe katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni, mchezo ambao utaonyeshwa live na ZBC2. Mchezo huo utachezeshwa na marefa kutoka Algeria. Tupate kidogo taarifa hii ya kuelekea mchezo huo.
Simba from Tanzania, it's a big event because it's a long time that Simba didn't reach this level.
Kwa Simba kutoka Tanzania ni tukio kubwa kwa sababu ni muda mrefu haijawahi kufika hatua hii.
It was already the case with the group stage, and now we are in quarterfinal.
Tulikuwa hatua ya makundi, sasa tuko robo fainali.
We face, I think, the best African team of the last 6-7 years.
Nadhani tunakabiliana na timu bora zaidi barani Afrika kwa miaka 6 mpaka 7 iliyopita.
So it will be a very tough game, but we are confident.
Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, lakini tunajiamini, tuko nyumbani.
We are at home, and with the support of our fans, I think that everything is possible.
Kwa mashabiki kutuunga mkono, nadhani kila kitu kinawezekana.
Right now we have 100% winning here in Dar es Salaam, and we need to keep going on this way because the result away were not good, but I think we learned from that.
Kwa sasa tuna ushindi wa asilimia mia moja hapa Dar es Salaam na tunatakiwa kuendelea hivi kwa sababu matokeo ya ugenini sio mazuri.
It was already better in Algeria, so we need to try to make the difference tomorrow here
Tulijifunza kutokana na hilo, lakini mambo kidogo yalikuwa mazuri Algeria. Kwa hiyo tunahitajika kuwa tofauti kesho hapa Dar, kwa sababu tunajua kwamba juma moja baadaye tunakwenda Lubumbashi na haitakuwa rahisi.
in Dar, because we know that in 1 week we go in Lubumbashi. It will not be easy, but you don't have to forget that, for example, in the ranking, in the continental ranking, TP Mazembe is third, and Simba it's 264.
Kwa hiyo tunahitajika kuwa tofauti kesho hapa Dar, kwa sababu tunajua kwamba juma moja baadaye tunaenda Lubumbashi na haitakuwa rahisi.
Can you imagine the gap? Because we know that in 1 week we go in Lubumbashi, it will not be easy.
Félicitations à Simba qui est aussi dans cette compétition et qui continue à jouer et qui a presque gagné tous les matchs à la maison.
Nawapongeza Simba kwa kufuzu robo fainali na nawapongeza kwa kushinda mechi zote za nyumbani, kwa sababu ni vizuri kucheza mashindano haya barani Afrika.
Donc, on est là pour un match qualificatif, je peux dire.
Mechi bado ipo wazi, hakuna timu iliyotoka, si Simba wala Mazembe.
Donc,
Kwa hiyo tuko hapa kushindana na tuna furaha kuwepo hapa.
rien n'est encore gagné en avance, ni pour un match à haut niveau pour les deux équipes.
Naam, hiyo ndo taarifa kuelekea mchezo wa leo. Mara ya mwisho timu hizo zilikutana mwaka 2011 katika raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika pia. Mechi ya kwanza Jumamosi ya Januari 29, 2011. Yani walikutana Machi 20 kule Lubumbashi. Simba akapigwa 3-1 na marudiano hapa Dar es Salaam Aprili 3 Simba akapigwa 3-2. Lakini hata hivyo Simba ikarudishwa kwenye mashindano ya mashindano hayo kufuatia kushinda rufaa dhidi ya mchezaji Janvier Besala Bokungu ambaye baadaye alikuja kuwa mchezaji wa Simba pia. Kwa hiyo Simba ikacheza mechi ya mkondo mmoja na Wydad Casablanca ambayo nayo ilikuwa imetolewa na Mazembe. Katika mechi ile Wydad akashinda 3-0 kule Cairo, Misri. Kwa hivyo Simba akaangukia kwenye kapu la kuwania kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, wakatolewa na DC Motema Pembe, huku Wydad akasonga akaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Naam, kwa sasa hivi tupate taarifa ya jeshi la polisi juu ya ulinzi na usalama kuelekea mchezo huo wa leo jioni uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam.
Wanaopenda kwenda na watoto uwanja wa Taifa kuangalia mechi, tunawashauri wawe na watoto, lakini anayeamua kwenda na mtoto awe ni mlinzi wa mtoto husika. Lakini pale ambapo mzazi au mlezi hana umakini huo, ni vema wakashauri watoto hao wakaachwa nyumbani badala ya kuwaacha wakazagaa. Kuwaacha watoto wakazagaa, msongamano unapokuwa mkubwa, madhara yanatokea kama ilivyotokea mechi iliyopita. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu kufika uwanjani mapema na wafike kwa wingi. Lakini tunawashauri wafike mapema kwa sababu milango itafunguliwa mapema, lakini pale ambapo milango itafungwa hakuna mtu atakayeruhusiwa kuingia uwanjani hapo.
Naam, taarifa hiyo jeshi kwamba milango itafunguliwa mapema Na watu waende mapema, waende kwa wingi, lakini milango ikishafungwa hakuna atakayeruhusiwa kuingia. Na hiyo ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuonya juu ya uingizaji wa mashabiki kupita kiasi viwanjani, hali ambayo ilitokeza katika mchezo kati ya Tanzania na Uganda kufuzu AFCON. Kwa sasa hivi tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Simba, bilionea Mohamed Mo Dewji, naye anasema nini kuelekea mchezo huo wa leo jioni.
Na kesho tuna mechi kubwa. Sisi kama viongozi tumejipanga vizuri sana. Ari ya wachezaji wetu ni kubwa, na Mungu akitujalia basi kesho tutafanya maajabu. Mimi ambacho kilichonileta hapa ni kurudia tena kuwaomba washabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa, tujaze uwanja wa Taifa. Hiyo inatusaidia kwenye namna mbili. Namna ya kwanza, inatoa nguvu na ari kwa wachezaji wetu. Wanajituma zaidi, yani wanafikisha yale malengo ya kujituma kwa asilimia 100%. Kwa nini? Wanajua kwamba Watanzania na wanasimba wako nyuma yao. Lakini la pili, kwenye Kiingereza tunatumia lugha ya intimidation, inawaogopesha wapinzani wetu. Na tumeona hapa kwamba hao Wasaura walikuja kwenye ile mechi ya kwanza walikuwa intimidated haswa haswa. Al Ahly pamoja na experience yao yote na AS Vita, lakini walikuja Dar es Salaam na kwa namna moja au nyingine wamekuwa na hofu kubwa.
Naam, hiyo ni Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya Simba akiuzungumzia mchezo huo wa leo. Tutoke sasa huko kwenye ligi ya mabingwa Afrika na tuangazie ligi kuu ya Tanzania bara. Timu ya Azam inaendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo wake wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya wenyeji Mbao FC ambao utafanyika kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Tumsikilize msemaji wa klabu ya Azam Jafar Idi Maganga kuelekea mchezo huo.
Sisi kama Azam Football Club, walimu wao tumewapa madaraka, tunawaamini uwezo wao na tunaamini kile ambacho wanakifanya katika uwanja. Tumeweza tangu kuwapa benchi la ufundi Mwalimu Mingange na mwenzie Mwalimu Mcheche, takriban mechi 6 mfululizo wameshinda, ukiongeza na mechi ya juzi dhidi ya timu hiyo ya Kagera Sugar. Kwa hiyo walimu wetu wanaendelea kufanya kazi na tunaamini kwamba kazi wanaofanya wanatambua wajibu wao, wachezaji wanawasikiliza kile ambacho wanawafundisha, na so far kila Mtanzania anaona sasa hivi Azam kwamba timu imebadilika, timu imekuwa na uwezo mkubwa, ina score magoli zaidi. Zamani tulikuwa tunapata goli moja, goli moja, 2-1, lakini sasa hivi ukiangalia 3, 4, 6. Kwa hiyo hiyo ni mabadiliko makubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wachezaji wanatakiwa wazidi kujituma na kujua wajibu wao kwa kile ambacho makocha wetu wanawafundisha.
Naam, huyo ni Jafar Idi Maganga akizungumzia mchezo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbao pale Mwanza. Na sasa tunabakia huko kwa Mwanza ambao kikosi cha Yanga kiliwasili jana kwa ndege mjini humo kuelekea mchezo wao wa Jumatatu dhidi ya African Lyon, mechi nyingine ya ligi kuu hiyo, wakitoka kupigwa magoli, wakitoka kutoa sare ya 1-1, kumradhi, wakitoka kutoa sare ya 1-1 na Ndanda FC kule Mtwara. Lakini kwa sasa hivi tupate taarifa ya kamati maalum ya Yanga kuhamasisha uchangiaji wa timu hiyo kuzuru bungeni mjini Dodoma jana.
Wakati jitihada za kuinasua klabu ya Yanga ambayo kwa sasa ipo kwenye wakati mgumu wa kifedha. Hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Aprili 6 mwaka huu kutafanyika uzinduzi wa harambee Ya kuichangia Yanga, ambapo mashabiki na wanachama wa Yanga wa jiji hili la Dodoma watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia klabu yao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya kuichangia Yanga ambaye ni mbunge wa Dodoma lakini pia ni naibu waziri wa ajira, vijana na watu wenye ulemavu Anthony Mavunde. Na hapa bungeni hii leo tumefanikiwa kuzungumza na kiongozi huyo, ambapo hapa anatueleza mikakati mbalimbali waliojiwekea katika kuhakikisha fedha nyingi zinapatikana kwa lengo la kuisaidia klabu ya Yanga, klabu ya wananchi.
Baada ya zoezi la kesho la uzinduzi wa kampeni hii ya kuchangia Yanga, nitoe rai tu kwa matawi, wanachama, wapenzi na washabiki wa Yanga kutokea hapa sasa, kutokea kesho na kuendelea kuichangia klabu yao, ili ile furaha ambao wanaipenda kuiona kwenye klabu yao basi wawe sehemu ya kuitengeneza, kwa sababu furaha inatengenezwa na wao ndio watu wa kwanza kuitengeneza furaha hiyo. Sisi kazi yetu kama kamati ni kuongeza hamasa. Kwa muda mchache ambao tumepewa, tutaifanya kazi hii na baadaye kukabidhi katika uongozi wa Yanga utakaochaguliwa waendelee na zoezi hili.
Tumejiandaa kuchangia na tunataka tuthibitishe kwamba hii timu ni ya watu, sio timu ya mtu, na tutachanga kiasi kidogo tutakachokipata kiwe kikubwa. Ni kupeleka message tu kwamba hii timu inatokana na watu, sio mtu.
Lakini pia tumefanikiwa kuzungumza ambao ni wanachama lialia wa klabu ya Yanga, nao pia walikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu harambee hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika Aprili 6 mwaka huu hapa jijini Dodoma.
Tunaomba tukutane kwa wingi Morena Hoteli kwa ajili ya
Naam, timu hii ni ya watu, sio ya mtu. Kuna timu furaha yake inatengenezwa na mtu, na timu hii watu wanaombwa watengeneze furaha. Taarifa ya kutoka bungeni Dodoma jana. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake ya KRC Genk katika mchezo wa Championship Round ya ligi daraja kwanza A Ubelgiji dhidi ya Gent, mchezo ambao utafanyika uwanja wa Luminus Arena. Huo utakuwa mchezo wa tatu kwa Genk baada ya kushinda baada ya kushinda mechi moja 3-0 dhidi ya Anderlecht Machi 30 kabla ya kuchapwa 1-0 na Royal Antwerp kwenye mchezo wa pili wiki hii. Championship round kama nilivyowahi kuambia hapo ni hatua ya pili ya ligi ya Ubelgiji ambayo inashirikisha timu sita zilizoshika nafasi sita za juu kwenye ligi ya Ubelgiji, na huko wanakwenda kupata bingwa na wawakilishi wengine wa ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la UEFA Europa League. Kila la heri Mbwana Samatta, nahodha wa Tanzania huyo. Naye kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake ya Difaa Hassan El Jadida katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco maarufu kama Botola Pro dhidi ya Rapid Oued Zem kuanzia saa 4 usiku uwanja wa Ben Ahmed El Adi huko Al Jadida mjini Mazgan. Kwa sasa hizi timu mbili Rapid Oued Zem na Jadida zinafuatana katika nafasi ya 11 na 12 kwenye ligi hiyo ya Morocco inayoshirikisha timu 16. Zote hali si nzuri sana na zote zina pointi 27. Difaa na pointi 27 na Rapid Oued Zem na pointi 27, na hawa Oued Zem ndo wako juu ya Difaa Jadida kwa wastani wa mabao na wote ni minus 3 wako juu, minus 5 ndio kina Msuva wanafuatia, na pointi 27 za timu hizi ni tofauti ya pointi 8 na timu ambayo inashika mkia. Unaweza kuona kwamba Msuva timu yake imekalia kutikavu. Nayo timu ya Liverpool jana imerejea kileleni mwa ligi kuu ya England baada ya ushindi wa 3-1 dhidi ya Southampton uwanja wa St Mary's. Mabao ya Liverpool yalifungwa na Naby Keita dakika 36, Mohamed Salah dakika ya 80 na Jordan Henderson dakika ya 86, wakati la Southampton limefungwa na Shane Long dakika ya 9 kwa bao lake la 50 kwenye ligi kuu ya England hilo. Kwa ushindi huo wekundu hao Anfield wanafikisha pointi 82 katika mchezo 33 na kurejea kileleni mwa ligi kuu sasa wakizidi pointi 2 Man City ambao hata hivyo ina mchezo mmoja mkononi. Man City yenyewe leo inateremka uwanja wa Wembley kumenyana na Brighton and Hove Albion katika nusu fainali ya kombe la FA. Na kuelekea mechi hiyo, wote Sergio Aguero na Benjamin Mendy waliokuwa majeruhi wamesafiri na timu kwa ajili ya mchezo. Kama utakumbuka, Aguero aliumia weekend iliyopita kwenye mechi dhidi ya Fulham na akakosa mchezo wa katikati ya wiki City ikishinda dhidi ya Cardiff City, lakini amesafiri kwa ajili ya mchezo wa leo. Na Benjamin Mendy naye amerejea hivi karibuni tu kutoka kwenye majeruhi na amejumuisha kwenye kikosi kilichowasili kwa treni mjini London. Nusu fainali nyingine ya FA Cup itafanyika kesho kati ya Watford na Wolverhampton Wanderers kuanzia saa 12 jioni uwanja wa Wembley. Pia kumbuka fainali ya FA Cup mwaka huu, michuano ambayo inaonyesha moja kwa moja na Azam TV kupitia chaneli yake ya Azam Sports HD na Azam Sports 2 itafanyika Mei 18. Ni kwamba hata mechi ya leo Man City itaonyeshwa live na Azam Sports 2. Ni hayo nadhani nimefanikiwa kukusanyia leo katika meza ya Sports AM, na nadhani ni mengi ya kutosha. Tukumbuka kwamba ZBC2 wataonyesha live mchezo kati ya Simba na TP Mazembe jioni ya leo. Na sasa hivi ni wakati mwafaka nikiwageukia wachambuzi wangu, ikiwa sasa hivi ni saa 2 na dakika 26. Sikosei kila siku Amri Anuari. Niko vizuri, sikosei kila siku. Saa 2.
Vizuri, una tabu hapo.
Umemsikia rafiki yako na tabu, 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 jina la mtu hii ni tabu.
Nimesema una tabu hapo, una tabu. Nimesema una tabu hapo.
Mambo ya akali. Naam, habari zenu ndugu zangu.
Safi.
Salama, hali yako?
Ipo shida unayo, ipo shida unayo.
Una tabu hapo.
Na mimi tushinde wote siku moja tabu.
Tabu.
Una tabu hapo.
Tabu.
Tabu.
Unamtaja.
Sasa tabu, sio tabu.
Unamtaja. Anayekupoza unamkia pale. Sawa sawa. Na jambo hiyo tabu.
Haya bwana.
Habari zenu ndugu zangu.
Safi.
Salama, hali yako?
Bwana, kitu kikubwa nianze kwanza kwa kuwatambulisheni. Na Amri Mkama kutoka Mlimani TV, huyu bwana ni Mlimani TV and Radio. Katikati Mgaa Kingomba kutoka magazeti ya serikali, Daily News ya Habari Leo na Sport Leo, na pale magazeti ya chama Ramadhani Mbwaduke, Uhuru, Mzalendo na Burudani.
Yeah.
Ndugu zangu, leo ni burudani leo. Burudani, nasema burudani kwa maana ya kwamba hatimaye siku imewadia, dakika 90 nyingine kabambe, wenyewe wanasema Wakongo kabambe, uwanja wa Taifa.
Yeah.
Hebu nianze na Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Kabambe leo, dakika 90 za leo ni pata shika nguo kuchanika, eh?
Hakika bonge la mechi, miongoni mwa mechi tamu kabisa katika michuano hii, kwa sababu inakutana na Simba iliyo katika kiwango bora kabisa katika siku za karibuni, pamoja na TP Mazembe ambao kombe hili wanaliona kama lao. Na kwa kuwajulisha tu watazamaji ni kwamba kwa mujibu wa viwango vya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, very latest ya karibuni kabisa tarehe 17 mwezi Machi, bado vinara Afrika kwa viwango vya ubora ni TP Mazembe ikifuatiwa na Al Ahly. Simba imeimprove sana hivi karibuni, sasa hivi ni ya 20 Afrika, kiasi kwamba kule anakocheza Msuva, ile timu ya Msuva ile ni ya 37. Kwa hiyo unaweza ukapima hapo.
Na Yanga ya ngapi?
Yanga ya 54.
54.
Yes, Yanga ya 54.
Kweli Yanga yani Simba, yani afu Yanga na Simba kwa ligi moja hapa Tanzania.
Mbona Mazembe wapo na Vita ligi moja, lakini Vita ya 13.
Endelea bwana.
Unaona? Kwa hiyo Simba wanafanya vizuri sana.
Hii dunia haitendi haki kabisa.
Yes, Simba wameipita mpaka Orlando Pirates ya Afrika Kusini.
Ala.
Ile anayocheza Thomas Ulimwengu ni 27. Kwa hiyo unaweza ukaiona sasa Simba iko katika level zipi. Na kwa taarifa tu ni kwamba katika siku ambayo Watanzania wanapaswa kusimama pamoja, regardless, bila kujali wako katika imani, itikadi ya timu gani, ni leo au kwa ujumla kuwa nyuma ya Simba katika hatua hii, kwa sababu ikifanikiwa Simba katika hatua hii ikaingia nusu finali, ita collect pointi 4. Maana kuna utaratibu fulani hivi. Pointi 4 ukizidisha na coefficient ya mwaka huu pointi 5 itatimiza pointi 20. Katika timu za Afrika itapanda mpaka itakuwa timu ya 13. Ya 12 ni AS Vita ambayo ishangolewa na Simba. Timu ya mwisho katika nchi ambayo inawezesha nchi yake kuwa na timu mbili mbili kwa michuano yote Confederations na Champions League ni timu ya 12. Simba ikivuka hatua hii inakuwa timu ya 13. That means ikifanikiwa tena ikaja ikaingia finali, tayari inaingia katika timu 12 za kuwezesha Tanzania ije kuwa na timu mbili mbili. Maana yake hapo timu ya kwanza na ya pili, yani bingwa na anayefuatia wanashiriki Champions League, timu ya tatu na ya nne itashiriki Confederation kama nchi itaamua utaratibu. Maana vinginevyo inaweza kaamua ya tatu ikashiriki Confederation, ya nne ikawa bingwa FA, ikaendelea kama utaratibu uliopo. Nataka kuonyesha tu umuhimu wa Simba huko inakokwenda bila kujali kwa timu gani, kwa sababu wewe ukiwa Lipuli kwa mfano, alafu unaibania Simba hutaki ifanikiwe, maana yake unajipunguzia possibility ya Lipuli Kwenda kushiriki michuano ya Afrika, kwa sababu ligi yetu mpaka sasa ina top 1, ili inarudia kila siku, hamna top 2. Nafasi ya pili kisoka haina maana yote zaidi ya kuimotivate team kwa msimu ujao, kwa sababu haishiriki michuano yoyote na hakuna title sponsorship ya kusema kwamba labda kuna hela nyingi ukiwa wa pili kuliko labda timu yenyewe katika dili zake za hesabu. Lakini tukiyasema haya, Simba leo inacheza na timu ambayo katika miaka 10 iliyopita imechukua makombe 8 ya Afrika kama ifuatavyo. 2009 imechukua ubingwa huu wa Champions League. 2010 imechukua ubingwa huu wa Champions League. 2011 ilikuwa inaenda kuchukua, wakaipiga Simba goli 6-3 aggregate, lakini kwa sababu ya makosa ya kiufundi kwa sababu ya Javier Bokungu wakatolewa. Lakini mwaka ule 2011 wakachukua CAF Super Cup ambayo hukutanisha bingwa Confederations na bingwa Champions League, kwa sababu mwaka uliopita 2010 wao ndio walikuwa mabingwa, wakacheza hii wakachukua. 2014 wameingia final nini nusu finali Champions League. 2015 wamechukua Champions League. 2016 wamechukua Confederation ubingwa. 2017 wamechukua Confederations, wamewapiga Super Sport ubingwa. Alafu kwa ujumla Super Cup katika miaka 10 wanazo 3, Champions League 3, Confederations 2. Kwa hiyo makombe jumla unakuta hapo ni mangapi?
8.
8. Kwa hiyo katika miaka 10 wana clean sheet, na ndio maana timu bora zaidi Afrika kwa sasa inaenda kukutana na Simba iliyo katika kiwango bora. Mazembe sasa hivi kwenye ligi kule ni wa pili, wamezidiwa pointi kwa sababu AS Vita wana pointi 65, Mazembe wana pointi 58 na wana kiporo kimoja. Simba wametoka kuitoa AS Vita ambayo inaiburuza kule TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza ukaona 50-50 uwanjani, lakini cha msingi Simba leo wakati naingia uwanjani wajua wanacheza na timu hii niliyoisimulia. Kombe hili wao hata wakifanya vibaya michuano yote kwenye hili wanakomaa. Kwa hiyo uchezaji wao lazima waheshimu wapinzani, kwa maana kwamba wasiachie free header kama zilizotokea AS Vita. Na hatua hii wajue, ukiwa nyumbani unatakiwa ucheze kwa nidhamu, upate ka ushindi tena vizuri, ushinde walau 2-0 kuliko 3-1. Ukienda ugenini, kwa sababu katika hatua hii mpira mzuri hauna nafasi, na mashabiki walijua hilo. Mpira mtamu visigino hauna nafasi, inachotakiwa hesabu. Wakishinda vizuri, wakienda kule wakazuia, na uwanja huu advantage kwa Simba unaingiza watu 60,000. Lubumbashi pamoja na ujanja wao wote, TP Mazembe uwanja wao maximum ni mashabiki 18,500. Kwa hiyo tunaweza tukawa surprise pale, wawavuruge, wacheze vizuri, lakini wanacheza na watu wakongwe kwenye hatua hii. Nadhani kwa kuanzia upande wangu nadhani inatosha.
Asante sana bwana Ramadhani Mbwaduke, umeongea vizuri sana bwana, umewakuna watu. Naam. Mgaa Kigoma, pamoja na maelezo mazuri ya Ramadhani Mbwaduke, lakini Mazembe wanajua kwamba Simba sio tu haifungiki nyumbani, bali haiwaachi watu salama nyumbani.
Salama nyumbani. Ni kweli Mahamudu, kama unavyosema, kwa kuangalia michuano hii na kwa kiwango ambacho amekiongelea pia Rama, Simba ni timu ambayo kwa sasa iko kwenye kiwango bora zaidi, na ukiangalia kwa mechi zake zote alizocheza, uwanja wa Taifa umekuwa ni uwanja ambao mtu hatoki salama. Tumeiona Mbabane Swallows hapa ya Eswatini, imekuja Nkana, imekuja Saoura, imekuja Al Ahly, imekuja Vita hapa, wote wamekufa pale Taifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba leo inaingia pale, kama alivyosema hapa mmoja mwekezaji huyu wa Simba kwamba sapoti kubwa ya mashabiki wa Simba ikiendelea kama kwa mechi zilizopita na hasa mechi ile dhidi ya Vita, itaisaidia sana Simba kuendeleza rekodi yake kwenye uwanja wake wa nyumbani. Haina shaka, kwa sababu rekodi tumezisikia, rekodi zinasemwa, lakini rekodi hizi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Na tuwahi kusema hapa, ili uwe bingwa katika michuano hii ni lazima ucheze na timu ambazo ni bora. Kwa Simba hata ikikutana na TP Mazembe inajua kabisa ili iwe bingwa lazima ishinde timu kama TP Mazembe. Na hakuna shaka kutokana na kikosi chake na uwezo ulivyoelezea na jinsi ilivyopita, mimi naamini kabisa Simba inajua inachokifanya na inajua nafasi ambayo ipo na inajua sasa hivi kwamba kutoka hatua hii nikifanya vizuri zaidi na kwenda wapi na nakusimama kwenye nafasi gani. Kwa hiyo sina shaka kwamba Simba imeshapiga hesabu zote na iko tayari kwa pambano hili ambalo ni kama fainali kwake, kwa sababu tumetoka kwenye hatua ambazo angalau tulikuwa tunacheza mechi mbili, unakwenda nyumbani, ugenini, unakwenda kwa mfano hasa kwenye makundi, kwenye ligi ulikuwa unaweza kujisaisha ukarudi, lakini hili ni mechi ambayo haina masaisho, lazima utumie nafasi zote kwenye mechi ya nyumbani na ugenini ili kupata matokeo ya kusogeza. Kwa hiyo kwa Simba sina shaka, hasa kwenye matumizi ya uwanja wa Taifa tumeyashuhudia na imekuwa na sapoti kubwa ya Tanzania na wao wenyewe wamekuwa wanautendea haki uwanja wa Taifa. Kwa hiyo naamini bado hata kama Mazembe imezungumzwa hapa vizuri na mwenzangu hapa, lakini naamini kwa Simba hii bado shughuli ni nzito sana kwa Mazembe.
Asante Mgaya. Anuari, Kwenye ligi ya Kongo Linafoot kule Mazembe imepigwa na Vita, na hata kwenye msimamo wa ligi Vita anaiburuza Mazembe. Lakini Simba in aggregate sawa, Vita ameshinda, lakini kwa hapa Dar es Salaam alipigwa Vita hapa peupe. Kwa nini Simba ishindwe kuifunga Mazembe?
Kwa nini Simba isishindwe kuifunga Mazembe?
Ishindwe. Kwa nini ishindwe?
Haina sababu Simba kushindwa kuifunga Mazembe, kwa sababu naamini Simba ana kila sababu ya kushinda. Mambo ambayo pengine yameshaongelewa, kuna sababu nyingine kubwa, lakini kufananisha mechi za ligi AS Vita pamoja na TP Mazembe wanapokutana, kufananisha na Simba kwamba wanaweza kuifunga Mazembe kwa sababu Vita huwa wanaifunga Mazembe, ni hesabu ambazo hazipo kabisa katika mpira wa miguu. Ni hesabu ambazo
Samahani kidogo, samahani niweke sawa. Si takwimu zinaendana na uhalisia uliopo. Kwa mfano kama Yanga hapa jinsi walivyo kwa Simba ni wanyonge.
Kwamba
Yaani kama nilivyozungumza, haina kwamba Kiswahili Kiswahili tu hapo.
Kwamba Yanga kwamba Wanyonge kivipi sasa?
Wanyonge kivipi?
Sijaelewa.
Yanga swala wamepigwa na Simba.
Lakini usisahau kwamba hao Simba walifungwa na Mbao, si ndio?
Endelea ndugu mchambuzi.
Yaani point ni kwamba matokeo ya mechi ya timu nyingine huwezi kuleta kwenye matokeo ya timu nyingine, kwa sababu huu ni mpira wa miguu na mpira wa miguu hauna hizo hesabu.
Okay, kwa ujumla rekodi ya Simba nyumbani.
Rekodi ya Simba nyumbani katika michuano ya klabu bingwa ni rekodi nzuri sana, na hata ukiangalia katika tovuti mbalimbali katika mitandao mikubwa ya soka duniani, Simba wameipa nafasi kubwa sana kuibuka na ushindi hii leo kwa sababu ya kwamba wamefanya vizuri katika michezo ya nyumbani, na hata kocha Miayo Kazembe ambaye ni mchezaji wa zamani wa TP Mazembe huyu, na alikuwa captain katika wakati ule TP Mazembe ikicheza finali ya klabu bingwa dunia na Inter Milan walifungwa bila shaka goli 3. Amekiri kabisa kwamba Simba ni timu hatari sana ikicheza nyumbani, na si kwamba inakufunga, lakini pia inakufunga idadi nzuri tu ya magoli, kitu ambacho amewaambia hata wachezaji wake wawe makini sana leo. Kwa hiyo Simba wana uimara mkubwa sana wanapokuwa nyumbani, lakini hiyo haitoshi kwamba tuwachukulie poa TP Mazembe. TP Mazembe ni timu ambayo ama ni klabu ambayo imedhihirisha ina forward kali sana. Jackson Muleka pamoja na Trezo Mabi Mputu ni wachezaji ambao hatari wanapokuwa karibu na goli, na hawa ndio ambao wametoka kufunga hivi karibuni dhidi ya Constantine goli 2-0. Kwa hiyo ni timu ambayo ina washambuliaji hatari sana, ni timu mahiri sana kuanzia katika wale viungo kwenda mbele. Hawana safu sana nzuri ya ulinzi, lakini wana safu nzuri sana ya ushambuliaji. Lakini wanakuja katika mazingira ambayo Tanzania walikuja huko nyuma katika mazingira tofauti na mazingira sasa hivi. Huko nyuma walikuja wakaifunga Simba, walikuja wakaifunga Yanga. Mazingira sasa hivi ya soka la Tanzania ni tofauti, kuanzia wachezaji mpaka nje ya uwanja. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana, kuna ari ya ushindi, kuna morali mkubwa sana. Tumeuona hata jana katika mechi ya Twiga Stars na DR Congo. Yaani shabiki ni mchezaji wa 12 amekuwa ni muhimu sana, na wachezaji pia wanajituma sana. Kwa ile hali ya uzalendo sasa hivi TP Mazembe wanakuja kukutana nayo. Sasa wakija kwa fikra kwamba wanakuja katika nchi ambayo kila wakija wanaondoka na ushindi, itawamaliza hii leo. Mimi binafsi naamini kabisa kwamba nyakati ambazo wanakuja TP Mazembe sasa ni tofauti. Simba wana nafasi ya kupata ushindi, lakini bado Simba wana kila sababu ya kuheshimu timu ambayo imetoa mataji 11 ya Afrika. Na timu ambayo inashikana, amesema hapa Rama, kwa rekodi ni timu ya nambari 1. Kwa hiyo ukiangalia mpira leo hautakuwa mpira rahisi na utakuwa ni mpira ambao unafuatiliwa na vyanzo vingi sana vya habari. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda, wameiheshimu, wamesema timu za chini ya jangwa la Sahara katika timu ambayo ni hatari na kucheza nayo na wanatumia sana nguvu, wamekiri kabisa ni klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nadhani TP Mazembe wanaheshimu Simba na Simba lazima waheshimu TP Mazembe, lakini Simba wana kila sababu ya kuondoka na ushindi leo.
Asante Anwari Mkama. Ramadhani Mbwaduke, pamoja na sifa zote wanazopewa Simba, lakini vipi maandalizi yao kufuatilia yakoje kuelekea mchezo huu? Kwa sababu hadi Alhamisi walikuwa wako Morogoro.
Nafikiri bado wako vizuri tu kwa sababu uzuri wake na wana bahati. Waliomba kwa TFF mechi iwe postponed kwa maana ya bodi ya ligi. Lakini ukiangalia Simba wana viporo 10 tayari. Ilikuwa haiwezekani bodi ya ligi iseme waachie tena kiporo kingine kujiandaa, maana ingekuwa cha 11. Kwa sababu hiyo 10 yenyewe na wasiwasi ndio rekodi ya dunia. Lakini kwa kudra zake maanani kwao ikatokea mvua pale, mechi ikawa postponed. Kwa hiyo ina maana uwezekano wa kupata injuries na nini haupo, wako vizuri naamini. Lakini wakati mgumu alionao kocha, ambao kwa makocha ni positive, ni matatizo chanya. Ana wachezaji wengi kwenye kiwango kizuri kiasi kwamba upangaji yeye ndo anayejua. Kwa sababu mashabiki wanaweza ka predict, lakini mpaka wakati mwingine unapata kigugumizi, nani awe nje, kuna baadhi ya namba. Nani awe nje, nani aanze. Kwa hiyo ni tatizo positive, tatizo chanya kwa kocha. Ambalo nasisitiza tena rai yangu kwa pande mbili, kwa maana mashabiki na timu yenyewe Simba. Kwanza kwa mashabiki, narudia tena, Hatua hii ni ya ufundi zaidi kwa sababu mechi zake ni dakika 180. Simba hapa hii ni kipindi cha kwanza itaisha dakika 90 assumption kwenye mtoano. Kwa hiyo uchezaji wake ni kwamba ni malengo zaidi kupata matokeo mliojipanga, sio mpira mtamu. Kwa hiyo ikija ikitokea at any moment in time kwenye mechi pale wale Mazembe wanaposesi sana, mashabiki wasikate tamaa kwa sababu inatakiwa matokeo, na Simba wamethibitisha dhidi ya Al Ahly. Lakini Mazembe wenyewe walivyokuwa wazoefu, labda nikumbushie, wakati wanachukua Confederations kama mwaka 2017 kwao walishinda 2-1. Walivyoenda South Africa, Super Sports walikuwa wanacheza kama Barcelona, dakika 90 wanawaangalia tu, walikaa nyuma. Baadaye dakika 8 kabla ya game kuna mtu kapigwa redi, wanawaangalia tu, mechi ikaisha kwa barren draw, kwa sare. Matokeo yake wamechukua ubingwa. Ndio hatua za mtoano ilivyo. Nakumbushia tena mwaka 2009 Inter Milan, Jose Mourinho walikutana kwenye hatua ya semis ya nusu finali na Barcelona. Barcelona ilikuwa kwenye kiwango ya Guardiola ile. Sasa walivyocheza kule Italy, Inter walishinda 3-1 kwa staili ya kupaki basi kupiga counter. Walivyoenda Spain huko ndio ilikuwa balaa zaidi, kwa sababu dakika 27 kwanza kuna mchezaji wao Inter kapewa kadi nyekundu anaitwa Thiago Motta.
Container
Yeah.
Baada ya Sergio Busquets kujiangusha akawa anachungulia ile clip maarufu sana. Maana yake mzigo umekuwa mara mbili. Mashabiki Santi, nini Nou Camp almost 100,000 wote wanazomea Inter, akiwemo Eto'o ambaye alitoka kuchezea Barcelona. Siku hiyo hadi Eto'o alikuwa beki. Mechi ile Barcelona walimiliki mpira asilimia 76, Inter Milan asilimia 24. Dakika 85 ndo akapata goli Barcelona 1-0, alifunga Gerard Pique. Inter wakiwa pungufu wakicheza na Barcelona ilikuwa on fire, wakapigwa 1-0, wakaenda kwenye finali. Finali wamecheza na Bayern. Bayern iko kwenye kiwango kweli kweli. Inter kama kawaida waliposesi mpira asilimia 31, Bayern asilimia 69. Hiyo mechi Bayern wamekufa 2-0. Kwa hiyo kwenye hatua hizi ni hesabu zaidi, kwa sababu hata nakumbushia TP Mazembe na Super Sport.
Argentina. Kadi.
Super Sport dakika 90 walicheza mpira kama Barcelona, wamepiga shoti moja tu on target. Kwa hiyo usishangae TP Mazembe walivyokuwa wazoefu, wakaja hapa wakafanya uhuni, kwa sababu mojawapo uhuni kwenye michuano hii, kwanza unapata mpira upeleke mbele, kipa anampa beki, beki anarudishia kipa, anampa pembeni, ukimgusa kaanguka chini, ili uende Lubumbashi. Pale Lubumbashi hivi karibuni DC Motema Pembe ambao ni ya tatu kwenye ligi wamekufa 4. Kuna timu kwenye hatua ya makundi Champions League wameweka rekodi TP Mazembe, wale wa Algeria wale wanaitwa achana Constantine, kuna wengi Club Africain nafikiri. Wamepiga goli 8-0 pale
8 ya Tunisia,
Tunisia.
wa Tunisia, goli 8-0 pale pale. Umeshaona? Kwenye ligi yao kuna timu moja inaitwa Monte Blue wamekula 5-0 pale. Lakini wakiwa away wametoka kupigwa na Lupopo 1-0. Katika Champions League wameenda kule Constantine, TP walikula 3-0. Wameenda nyumbani pale wameshinda 2-0. Kwa hiyo Simba wajue mazingira hayo. Hapa ndo nafasi pekee ya kufanya mambo. Kule wakatumia ufundi, aidha wazuie, kwa sababu katika hatua hii sio mpira wa ufundi, sio nini, natakiwa uvuke. Rai kwa wachezaji, hii ndo platform ya wao kuuzika. Nani Samatta alipata nafasi ya kung'ara sasa hivi kwenye platform za kidunia kupitia mechi kama hizi. Leo hii tunazungumza Mukus Jean Marc Makusu Mulele amesajiliwa na timu ile ya Berkane ya Morocco kwa dola 486,000, kwa hela hapa ni bilioni 1 milioni 117. Mshahara wake sasa hivi ni dola 35,000 per month, almost milioni 80 na laki 5. Kwa hiyo wachezaji wetu hawa kina Boko, kina Adi Oku ya Uganda, Rashidi Juma, hii ndio fursa.
Mkude, Shabalala Mohamed,
yes, wote hao, hii ndio nafasi waingie katika kundi la mamilionea kupitia soka, kwa sababu hii ndio platform. Ukiwapiga Mazembe, aidha wao wataleta dau wachukue, wakuchukue, au timu nyingine zote, maana dunia nzima inawaangalia pale wakienda Ulaya. Kwa hiyo wacheze kwa faida yao wenyewe, lakini kwa faida ya klabu. La mwisho, anayepata nafasi katika soka, unajua wakati mnafikia goli la mpinzani, kuna kwenye ufungaji kuna angles, kuna angle A, angle B, angle C zilivyokaa pale. Yule ambaye ana nafasi ya kufunga goli kwa asilimia 50, lakini anamwona mwenzake ana asilimia 90, maana tap in akimpelekea, asitafute, kuna kitu inaitwa personal accolades, zile sifa binafsi. Mpe mwenzako apige tap in, sifa inakuwa kwa pamoja. Usimuone? Kwa sababu wakati mwingine timu zetu hizi zinakostiwa kwa mambo hayo tu. Yaani inakosa magoli, unakuta timu imeshinda 2-0 lakini itakiwa ishinde 7-0. Unaona? Na michuano hii ukipata nafasi goli, ukiwa kwenye engo ambayo wewe uwezekano kupata goli ni 50-50. Maana kuna asilimia 50 hilo sio goli. Mwenzako unamuona, ukimpigia asilimia 90 goli, mpe mwenzako. Mtasifiwa wote na mtavuka wote. Hilo ndo rai yangu kwa strikers na kwa mabeki, wasikabe kwa macho, wacheze vizuri kama walivyocheza dhidi ya Ahly, dhidi ya AS Vita, Well done. Ni hayo.
Asante sana, asante sana Mbwaduke. Muda umebakia mchache, tuna dakika 45, tuna dakika 10 tu tuitumie vizuri. Kuna mada ya pili hapa ya Twiga Stars lazima tuizungumzie. Mgaa Kigoba, kikosi tarajiwa Simba leo,
No. Rama amesema hapa Simba iko on fire, hata kwenye kikosi nacho kimetulia, kwa maana kwamba hatujapata matatizo ya majeruhi wengi, wachezaji wengi ukiwatumia pale kocha wanaweza kuleta matokeo. Lakini kwa mechi kadhaa ambazo amepita kocha, nadhani mabadiliko yatakuwepo. Kuna mahali anaweza akatusurprise, kuna mahali anaweza akabaki na vile, lakini kwa uzoefu sasa hivi kipa namba 1 ni Aishi Manula na ameonyesha uwezo wake mkubwa. Kwa hali ilivyo pia kwa viwango vya mabeki sioni nani atachukua namba ya kulia ya Zana Coulibaly. Coulibaly amekuja hapa amebadilika, wenyewe wanasema anamwaga maji tu, akiwekewa akipita ananyunyiza kule, wanaume wanamaliza kazi katikati. Kwa hiyo sioni nani atachukua namba yake.
afu unaweza kumlinganisha na Boxer. Endelea.
Haya bwana, kushoto Shabalala amerudi. Shabalala iko kwenye fomu, ni nahodha msaidizi, sio kwamba atapangwa kwa nahodha wake, lakini kwa fighting spirit yake, uwezo wake wa kujituma uwanjani ni mkubwa. Katikati pale tunaeleweka sasa hivi wenye nyumba wawili wametulia. Kwa hiyo tunategemea Pascal Wawa atakuwa anasaidiana na mchezaji wetu wa kimataifa Erasto Nyoni. Kwa hiyo shughuli pale itakuwa imetulizwa. Kwenye viungo mimi natarajia bado atarudi na Mkude na Kotei na Chama kwa maana moja au nyingine. Kwa hiyo atakuwa amekamilisha, na mbele kule atakuwa na watu wake watatu wale wa kufukuzana kule. Lazima wote waanze kwa sababu tunatafuta ushindi hapa, hatuna haja ya kuweka mtu mmoja tukajaribisha. Kwa hiyo mimi naamini Kagere, Okwi pamoja na Boko wote watasimama mbele kusaidia. Mimi ndo ninachokiona, na of course kama sema kikosi kipana haitakuwa jambo la kushangaza ukiona kijana mdogo umemtaja hapa Rashidi Juma, tuna Dilunga, tuna Haruna Niyonzima.
Rashid Juma, Haruna,
Hao ni watu ambao unawategemea kwamba wakati wowote watainuliwa kucheza, ama mmoja katika hao usishangae akianza katika listi ambayo nimejaribu kuionyesha mimi, akachomoa mmoja akamuingiza mmoja katika hao. Lakini pia kwenye mabeki bado tuna wakina Juku Mushidi wako nje, watasaidia pale ambapo kama patatakiwa matatizo yoyote yakitokea.
Paul Bukaba,
Paul Bukaba yuko nje bado, kutakuwa bado una Mlipili kijana wangu wa Kimara huko, Nicolas Tian bado naye, Asante Kwasi.
Mlipili, Nicholas, Asante Kwasi,
Kwa hiyo bado kikosi ni kipana, wachezaji ni wengi wengi, wakina Salamba bado unaweza kuona surprise yuko pale, kocha akacheza naye Abdul Suleiman.
kuna Abdul Suleiman.
Kwa hiyo anaweza kuamua kwa mechi hii akatusurprise akasema hapana, Salamba vaa jezi, ingia, chukua nafasi ya mtu, kutokana na jinsi anavyoiona mechi inavyokwenda. Kwa hiyo kikosi ni kipana na bado ni kikosi ambacho Simba kinategemea kitatuletea ushindi leo.
Asante sana Mgaa Kingoba. Na Anwari Mkama, kwa upande wa Mazembe, kikosi tarajiwa leo
Naam. Unajua kuwataja wapinzani ambao hutaki washindi, lakini inabidi tufanye, hamna jinsi. Unanitega kweli kweli. Lakini kifupi ni kwamba kocha Miayo Kazembe huyu ni muumini sana wa mfumo wa 4-2-3-1, akianza na walinzi wanne, viungo wakabaji wawili, alafu kuna wale viungo washambuliaji watatu na akimsimamisha Jackson Muleka.
Wanapokitumia
Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi sana napenda sana kumtumia mlinda mlango Ibrahim Mukoro ambaye ni raia wa Mali, urefu wake ni jitu la miraba, tunasema miraba minne, urefu wake ana mita 1.9 takriban, ama anaweza akampanga Buleka, huyu ni raia wa Kongo pia ni mlinda mlango. Lakini kwa upande wa kulia mlinda huyu mchezaji Saisama Mpeko ambaye amekuwa akimtumia sana kama mlinzi wa kulia. Kushoto yupo jirani yetu tu ambaye juzi tumetoka kumtandika goli 3, Joseph Ochaya. Amekuwa akicheza, alicheza katika mechi ya Club Africain, lakini pia alicheza katika mechi ya Constantine. Kwa hiyo nategemea leo pia anaweza kaanza. Katikati hapa pale walinzi wa kati yuko pale Mondeko, mmoja kati ya walinzi pia wazuri sana, lakini pia yuko Chongo, raia wa Zambia, naye ni mlinzi ambaye mara nyingi sana ndo amekuwa akisimama katika ukuta wa TP Mazembe ambao hauna rekodi nzuri sana wakicheza mechi za ugenini. Katika wale wachezaji viungo wawili sasa yuko pale Kofi, lakini pale katika nafasi ile ya katikati ukimweka Kofi, yupo Sinkala, Nathan Sinkala ambaye ni raia wa Zambia, naye unajua hii timu imekuwa mara nyingi sana ikichukua wachezaji wa Zambia, Sinkala.
kwa Zambia.
Sasa wale watatu wa pale mbele wale ndo wanaita mafundi wenyewe.
Nani?
Yuko pale mchezaji mmoja anaitwa Abdullahi Sisoko, huyu ni raia wa Mali, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Trezo Mabi Mputu ambaye watu wengi wanamuogopa. Binafsi huyu bwana ni kama pacha yangu kwa sababu tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja, lakini pia tarehe kidogo tumepishana.
umeandika, lakini
Mafundi wanazaliwa pamoja.
umeandika.
Mitisha.
Tutaiweka rekodi hiyo.
Jezi mgongoni nambari 8. Lakini yuko mtu mmoja ambaye ni hatari. Huyu ni nahodha wao sasa Rainford Kalaba ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa hii timu. Trésor Mputu ana magoli zaidi ya 150 kwa timu ya TP Mazembe tu. Amecheza mechi nyingi sana. Lakini huyu Rainford Kalaba ni mzoefu, alicheza hapa na Simba. Amecheza hapa na Simba. Alikuja na kina Kaluituka. Kwa hiyo naye ni mchezaji hatari, ananyumbulika, anaweza akacheza kokote pale, anacheza huku, anacheza huku. Kwa hiyo Amri Kiemba naamini kabisa namkumbuka vizuri sana huyu. Na mbele pale sasa kuna Jackson Muleka. Ni mchezaji chipukizi lakini ni hatari, na ukiangalia ukijumuisha magoli yote ya ligi pamoja na klabu bingwa, yeye ndo top scorer wa TP Mazembe. Umri wake mdogo ni takriban miaka 21. Kwa hiyo hiki ndo kikosi, lakini benchi kuna Arsene Zola. Huyu bwana binafsi naamini babake alimpa jina la Arsene Wenger, akampa, alafu babake mwenyewe alikuwa anaitwa Gianfranco, akachukua ile la Zola, Gianfranco Zola wa Italia. Lakini benchi pia kuna Elia, kuna nimesema kipa yule Bukala anaweza ambaye anaweza kaanza benchi, na kuna wachezaji wengine ambao tunaamini wanaweza wakatokea benchi wakaingia katika. Kwa hiyo hiki ndio kikosi ambacho cha Mihayo Kazembe, mchezaji wa zamani wa timu hii ya TP Mazembe.
Kama Kongo.
Mtega.
Uko vizuri. Anyway, sasa nadhani tufunge mjadala kuhusu Simba na Mazembe, tutumie muda uliobakia kuzungumzia mchezo kati ya Twiga Stars na DRC jana, na kwa mara nyingine tena naanza na Ramadhani Mbwaduke. Tuna dakika 4 kwa kifupi, tuzitumie vizuri hizi dakika 4. Ramadhani Mbwaduke, mechi ilikuwa jana sare 2-2 na DRC, imeniuma sana mimi.
Kilichopo ni kwamba kwa ujumla ni Twiga Stars ukiangalia kwa hivi karibuni hii mechi miongoni mwa walizocheza vizuri sana. Ila wamecheza na watu ambao nao wako juu. Kwa sababu hata katika ranking latest mimi nakwendaga sana kwenye takwimu, Kongo ni ya 11, sisi wa 17 Afrika. Kwa hiyo vijana walicheza vizuri, na kinachotia moyo zaidi kile kitendo cha kutanguliwa alafu wanakuja kusawazisha. Na pengine bahati pia, kwa sababu penalti nayo ni bahati. Aliopiga alipiga vizuri, ila masuala technical itabidi afundishwe vizuri. Ukipiga ufuatilie, wewe una haki ya kufunga zaidi kuliko mtu mwingine kwa sababu hawi offside. Kwa hiyo tuna kazi kwenda kule, tujitahidi walau kupata ushindi au sare itakayokuwa zaidi ya 2-2 ili tuvuke hatua hii twende tukutane na Guinea. Wakiwa wamecheza vizuri generally kwa mimi ninavyoona.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke. Mgaya Kingoba, kipi kiligharimu Twiga Stars jana kwa ulivyoona mchezo?
Ukisema kimegharimu ni makosa, kwa sababu katika mchezo wa mpira wa miguu unapofanya kosa mwenzako analitumia kupata. Lakini sitaki kumlaumu, lakini nashaka na uwezo wa kipa wetu. Yale magoli yake mawili yale mimi amenitia shaka. Ama kwa jana hakuamka vizuri, ama kuna mahali ya goalkeeping anabidi afundishwe. Ukiangalia magoli yote mawili ni mpira ambaye angeweza kuidaka. Hata goli ukiona ameinua mikono goli la pili umetoka umeanguka, yule bibie mwingine kaja kascore goli rahisi kabisa. Kwa hiyo kuna matatizo madogo madogo ambayo kocha nadhani atayaangalia na atafanyia kazi kwa ujumla, kwa maana ya mechi na timu ya jana na mechi yetu kwa ujumla. Lakini ukiangalia kwa kiwango, bado kiwango chetu kiko juu. Ni yale makosa ambayo kama unavyosema mpira wa mguu ni mpira wa makosa. Wenzetu wametumia yale makosa, wamepata magoli mawili ambayo yanatupa shughuli zaidi ya kwenda kufanya vizuri, ya kwenda kufanya kazi kubwa zaidi kule katika marudiano. Lakini kwa ujumla wake kikosi bado ni kizuri, timu inajitahidi na nimetufikisha hapa ndio ambayo timu tunaitegemea, ina wazoefu, wanajua hii michuano mbalimbali ya Afrika. Lakini kwa jana nadhani kulikuwa na makosa ambayo yametugharimu madogo madogo.
Asante sana Mgaya Kingoba. Alright, kama baada ya matokeo ya jana, nafasi yetu ikoje? Tunaweza kwenda kupindua meza Kinshasa kwenye mechi ya marudiano?
Kwa hesabu za mpira tunaweza, lakini inabidi tusahishe makosa makubwa sana. Mmoja amezungumza King hapa ni swala la mlinda mlango, naamini makocha akiwemo Edina watalifanyia kazi hilo kwa sababu wenyewe ndio wachezaji wanahusika moja kwa moja. Lakini kingine ambacho nakiona ni kwamba lazima defense yetu iwe imara. Safu ya ulinzi kidogo inalegalega. Mbele pale kina Asha lazima watumie nafasi kila wanayoipata kuweza kufunga. Asha ni mzuri sana kufunga na ameonyesha hilo, lakini pia Mwana Hamisi Gaucho naye ni mzuri sana katika kufunga. Kwa hiyo lazima kocha waambie wafanye kazi, wakipata nafasi wanafunga, ili basi tuweze kupita, kwa sababu tukipita, mimi naona hii ndio timu ngumu. Equatorial Guinea nikiangalia hawana rekodi nzuri sana katika michuano ya wanawake. Hii ndio mechi ngumu ambayo itatoka katika ramani ya soka la wanawake, ambapo sisi wenyewe pia tuko vizuri sana kwa Afrika.
1-0 tunawatoa.
1-0 tunaondoka wale.
Au 3-3.
Hata tatu wanaondoka pia, tunawatoa.
Jambo ambalo tatu tatu mbali huko moja bila.
Tatu pressure.
Pressure. Unga moja basi.
Haya, asante sana bwana.
Yeah.
Huyu jamaa huyu yeye kila muda wangu safi, lakini mimi dakika moja nalalamika kweli. Poa, tunaenda ndio maisha yenyewe. Naam, Sports AM inafikia tamati namna hii.
Yes, we can.
Nilikuwa na Anwar Mkama huyu pia, pamoja na kwamba ni mtangazaji mhariri wa Mlimani TV na redio, ni mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari SJ
MC.
MC.
MC, sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Katikati ni Mgaa Kingoba kutoka magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo, mwandishi nguli wa michezo hapa Tanzania tangu miaka ya 90 enzi hizo kina Ali Mai Tembeo anacheza mpira. Na mwishoni pale Ramadhani Mbwaduke, nguli mwingine mwandishi habari za michezo, yeye anatokea magazeti ya chama Uhuru, Mzalendo na Burudani.
Na Meja.
Mimi ni gwiji mwingine wa michezo Mahmud bin Zuberi. Kufikia hapa sina la ziada, nikwambie tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa kipindi cha magazeti na Philip Cyprian. Philip Cyprian. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambia na kwamba na kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 1:30 asubuhi. Kumbuka ZBC2 itakuonyeshea live mchezo kati ya TP Mazembe na mchezo kati ya Simba TP Mazembe saa 10 jioni. Kwa heri kwa sasa.